Ahran wa saran, karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom kutoka hapa katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Karibu kwa mara nyingine, ikiwa leo basi wenyeji ni Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania, katika hali ambayo kikosi cha timu ya Coastal Union kinaongozwa na Abu Bakar Abbas, mlinda mlango mahiri kabisa, lakini Mudathir Abdallah kwenye benchi kule, Die Hassan Makonga ameanzia kwenye bench. JKT Tanzania wakimtegemea sana Michael Pius Aidan, mlinzi mahiri huyu, hali kadhalika Nurdin Mohamed na Hassan Talib wao wakianzia kwenye bench. Na waamuzi wa mchezo wa leo, mchezo wa leo ukiwa unasimamiwa na Ishaka Mwalile kutoka Dar es Salaam, atakuwa akisaidiwa na Omar Kambanga, hali kadhalika Kasimu Mpanga na Omar Mdoe Kidiwa. Juma Mgunda, kocha mkuu, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, lakini pia akitumikia Coastal Union kwa mafanikio makubwa. Na huyu ni kocha Bares, kocha mzalendo ambaye ameitumikia JKT, kijana mdogo kabisa ambaye makuzi ama mafunzo ya uchezeshaji aliyopata katika kituo kile cha Twalipo pale jijini Dar es Salaam. Na karibu sasa katika kabumbu ya dakika 90,
Uwanja na wakati unao mpira unaufungua uwanja, una open uwanja ili uweze kucheza.
weka ndefu moja huko, ingia vizuri, weka tari, kwa ni jaribio zuri, mwenye tumizi mazuri ya mguu wa kushoto, weka ndani, goal kick,
Lingeweza kuinufaisha Coastal Union. Kumbuka matokeo yaliyopita ya timu hii ndiyo yanayoweza kuisaidia
piga mwenyewe Mwangosi, Mtenje Rubano, inakataliwa, weka tena huku, bado Chimbi, weka vile, cheza pale goalkeeper, dosha ule mpira. Ilikuwa ni shambulizi ambalo kwa hakika mlinda mlango Joseph Irunda anafanya kazi ya ziada. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambayo Hamadi Maji Mengi alijaribu kuachia mkwaju wa mbali, mlinda mlango akacheza ukamtoka ule ambiwa awali kabla hajaugusa na wala kuufikia mpira, alicheza madhambi, alikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Saif Bihaki. Haya, weka ndani kule, goalkeeper Joseph Irunda amesimama imara, yuko chini ya uangalizi. Haya, nafasi tena kwa Coastal Union, ingia tena bado goalkeeper Joseph Irunda. Pindi tu matokeo haya yatabaki kama yalivyo, itakuwa kwao ni jambo la kujuta kwa nafasi walizozipata na kushindwa. Jaribu kuonyesha namna ambavyo atakavyoanza mashambulizi. Hatari sasa kwa upande wa JKT, Joseph Irunda ndio amechezewa madhambi.
kuitumia vizuri, ingeweza kuisaidia timu yake, lakini alichokwenda kukifanya Mudathir Abdalla kinaendelea kuwanyima faida Coastal Union
Nation weka vizuri sasa, offside. Goalkeeper Abubakar Abbas.
katika mchezo huu. Japokuwa wanaonekana wao ndo wanauchukua mchezo mara nyingi, lakini kile wanachokitaka na hiki wanachokifanya katika dimba la CCM Mkwakwani ni vitu viwili tofauti.
Huu ni umahiri wa mlinda mlango. Nafasi kwa JKT, offside, lakini tayari mlinda mlango alikwisha jikwamua.
Wanazidi kuongeza ufanisi kwenye ukuta wao,
Weka bado huku, nafasi ile, piga ovyo kabisa,
wanazidi kuinyima nafasi Coastal Union.
na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Mashabiki wa Coast wakati wowote wanaamini kwamba wanaweza wakafanikiwa kupata goli.
Na hiyo ndo sababu kubwa wamejitokeza katika dimba hili la CCM Mkwakwani.
Ni wachezaji wa African Sports, ni timu hasimu wa Coastal Union.
Ni timu hasimu inayoshiriki ligi daraja la kwanza,
Maji Mengi, Hamadi Maji Mengi amewekwa chini, amedhibitiwa, na sasa ndio matumizi ya nguvu yanakuwa yametawala kwa namna ambapo Kelvin Nashon, kijana mdogo lakini hutumia pia akili na mara nyingine hutumia nguvu, na mara hii akiendelea kuimarika, ameonyeshwa kadi ya njano kwa mchezo usiokuwa wa kiungwana. Adamu Adamu anaingia hivi sasa kwa upande wa JKT Tanzania, bila shaka kwenda kuimarisha safu ile ya ushambuliaji. Said Luyaya anakwenda kwenye bench, ni mara baada ya kuwazoea Coastal kwenye uwanja wao. Mwinyi Kazimoto ingia tena, Adamu Adamu anacheza goalkeeper
lakini wanashindwa kutumia, wanaweza kujutia baadaye.
moja nzuri kabisa, lakini mchezo unaondoshwa. Mtenje Arubano mimina kule, lakini goalkeeper anacheza Joseph Ilunda.
Lakini anaweza pia kugeuka nyuma na kuangalia kwenye safu ya ushambuliaji ya JKT Tanzania. Kuna
Nikukumbushe tu kwamba baadhi ya wachezaji na wa akiba wa timu ya Coastal nao wako pale juu ambao hawamo kabisa katika mchezo, wakiendelea kutathmini na kutafakari namna mambo yanavyozidi kwenda. Weka ndefu, cheza bora, anakonga kule goalkeeper Joseph Ilunda anafanya kazi moja ya maana zaidi.
Union na ilikuwa ni hatari kweli kweli. Shukrani za pekee zimfikie Joseph Ilunda.
Masud, mlinzi huyu wa kulia wa JK wa timu ya Coastal Union, ni moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira ile ya adhabu. Weka tena, gora cheza, wanapoteza nafasi ile Coastal Union, kona, lakini Marika weka kule kwenda nje, goal kick Michael Aidan Pius.
Ni jaribio zuri sana ambalo amelifanya Michael Aidan. Piga shuti maridadi kabisa, ambalo pengine angeweza kubadili ile scoreboard.
Mabadiliko kwa upande wa Coastal Union, Hamis Kanduru anaingia kuchukua nafasi ya Abdul Suleiman. Abdul Suleiman amekwenda nje. Bila shaka mabadiliko yanaweza kaleta manufaa. Naam, anakutana na kadi ya njano.
Alipokuwa kwenye mchezo wa kuotea, mwamuzi alipopuliza ile filimbi, akafanya kitendo kinachoashiria utomvu wa kinidhamu na mwamuzi kumzawadia kadi ya njano.
Haya,
Unayecheza rafu nyingi, maana yake ni kwamba unaendelea kupunguza
cheza goalkeeper vizuri, bado naondosha ule mpira. Mshambuliaji, ilikuwa ni shughuli ambayo ilichezwa na Michael Aidan Pius. Hassan Kibairo weka ndefu, unajibiwa. Kanduru amepiga jishuti kubwa, lakini ni kona.
kutokana na umakini mbovu huo walionao washambulizi wake.
Haya, weka bado, wanaandika bao Coastal Union jioni, lakini wachezaji wa JKT wanaonekana kana kwamba hawakubaliani. Wakati Kasimu Mpanga amekwisha rudi, anamwambia sio goli. Kasimu Mpanga anasema sio goli. Sasa benchi la Coast limekwisha nyanyuka. Hebu ngoja tuone nini hasa kilijiri, haukuingia ndani ya nyavu ama la? Hebu tuone. Iliwekwa, ulipigwa ule mpira vipi? Mpira unaonekana umegonga pembeni kwenye nyavu.
Tafsiri ya mwamuzi unaweza kusema ni sahihi kwa sababu mchezaji wa Coastal Union ni kama aliblock vision ya goalkeeper, jambo ambalo mwamuzi ametafsiri ni offside kwa sababu alijishughulisha moja kwa moja na mpira ule bila kufungana. Maana yake ni kwamba kila timu itaondoka na alama moja, alama ambayo kwa JKT Tanzania itakuwa inawanufaisha.
Haya, weka tena go! Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Raizan Hafiz baada ya kusubiri kwa muda mrefu anarejesha shangwe katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga. Raizan Hafiz kwa namna ambavyo alivyojitolea ile jihad, anaweka matumaini kwa Coastal Union. Furaha inarejea tena nyumbani katika dimba la CCM Mkwakwani, na wanasema pia kwamba
Alichokifanya Raizan Hafidh ni kujitolea, jambo lililopelekea mabeki wa JKT Tanzania kujichanganya wenyewe. Ni kama wamejichanganya wenyewe na wakautupa mpira kwenye nyavu, jambo linalokuja kuinufaisha Coastal Union kupitia kwa Raizan Hafidh.
haya, wagosi wamecharuka. Jaza tena, goal kick. Mpira umemalizika na Coastal wanapata ushindi wa kwanza hii leo katika uwanja wao wa nyumbani, na ni dhahiri wanapata pointi tatu muhimu. Juhudi za mlinda mlango Abubakar Abbas zinaonekana dhahiri shahiri, makocha wawili wakikumbatiana, Juma Mgunda na Abdallah Bares wakionyesha dhahiri shahiri kwamba mchezo wao ulikuwa wakiungwana zaidi, na takwimu zinatuonyesha kwamba mashuti yaliyolenga lango ni 6 kwa upande wa Coastal Union, mashuti mawili JKT Tanzania ambayo hayakulenga lango, mashuti 6 pia kwa Coastal Union, lakini mashuti 4 kwa upande wa JKT Tanzania. Wenyeji wakipiga kona 8, hali kadhalika JKT kona 4, madhambi mara 18 wakicheza Coastal Union, lakini pia 16 kwa JKT Tanzania, wakiotea mara 2 Coastal Union, mara 7 JKT, kadi za njano zikitoka 2 kwa JKT Tanzania, hakuna kadi nyekundu. Wenyeji wakimiliki mpira asilimia 56 dhidi ya 44 za JKT Tanzania. Hadi dakika 90 Coastal Union 1 JKT Tanzania 0. Asante na kwaherini.